Karibu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe, press bell ili wa kwanza kupata taarifa zetu bomba kabisa za michezo kutoka Mswati Media. Tunakuangazia taarifa mbalimbali za michezo na pia tunakuletea sakata la kupokwa pointi kwa baadhi ya vilabu vya nchini Tanzania vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Tukianza na mwaka 2006 Simba Sport Club alishawahi kupokwa alama 3. Hiyo ni mara baada ya kumchezesha Musa Hassani Mgosi, mchezaji ambaye alishakuwa na kadi 3 za njano. Mchezaji huyo alichezeshwa katika mchezo uliowakutanisha Simba Sport Club na Kagera Sugar, hivyo Simba akaweza kukatwa pointi 3. Lakini pia mwaka 2008 Young Africans walikutana na pigo hilo la kukatwa pointi 3 mara baada ya Young Africans kugomea kupeleka timu uwanjani, mchezo ambao ulikuwa unawakutanisha Simba na Young Africans. Mchezo huo ulikuwa katika kombe la CECAFA ambao ilitakana kwa kutafuta mshindi wa tatu, hivyo Young Africans alifungiwa kucheza michuano yote ya kimataifa. Lakini kumbukwe pia mwaka 2008 Simba Sport Club alikatwa pointi 3 baada ya kumchezesha beki Juma Nyoso ambaye alikuwa na zuio la kucheza kutoka katika klabu yake ya Ashanti United ya Ilala. Hivyo Simba baada ya kumchezesha mchezaji huyo wakapata adhabu hiyo ya kukatwa pointi 3. Lakini kumbukwe pia mwaka 2012 Young Africans pia alipokea pigo hilo la kukatwa pointi 3 mara baada ya kumchezesha beki Cannavaro ambaye inasemekana alihusishwa katika vurugu ya mchezo kati ya Azam FC na Young Africans. Walivyomchezesha mchezaji huyo aliyokuwa na zuio ikabidi wakatwe pointi 3. Hivyo ndugu mtazamaji wangu, na kujulisha namna jinsi ambavyo pointi 3 zinakwenda kupokwa kwa timu yoyote ambayo itagomea kuingiza uwanjani siku ambayo imepangwa na TFF. Nazungumzia ishu ya Kariakoo Derby. Hivyo wengi walikuwa wanasema hakuna timu ya kukatwa pointi 3. Hivyo nilitaka kuweka wazi na kuweka namna jinsi ambavyo vilabu vinaweza vikapokwa pointi 3 kama hawatozingatia vitu kama hivyo. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, press bell ili wa kwanza kupata taarifa zetu bomba kabisa za michezo. Endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe.